Mpenzi mtazamaji wa redio television Ngoma Kivu, karibu kuzipokea habari kwa lugha la Swahili, ambamo tutagusia habari nyingi zinazopitika hapa mjini Bukavu, ikiwa mabandia husika na mambo ya usalama mdogo wametolewa kesi. Haya na mengineyo. Vile vile utatambua kwamba wadadisi wa mambo fikiri kwamba hapa karibuni mvua zitaanza kunyesha na inaonekana kuwa hatari kwa wana wamoja wanaokuwa na nyumba ambazo zimejengwa bila kueneza shurti za kujenga nyumba. Vile vile eneo za mtaa wa Ibanda kunaonekana kuwa uchafu ambao unakuwa chanzo cha magonjwa haya na mengineyo. Ni katika habari kwa urefu mnamo sekunde chache zijazo. Kwa mara nyingine hamjambo na karibu kupokea habari za Swahili toka television Ngoma ya Kivu. Na kama nilivyokuambia kunako muktasari wa habari, korti kuu ya hapa mjini Bukavu imetoa hukumu kwa wabandia ine walioshikwa mnamo siku zilizopita eneo za Chai, ambao walikuwa chanzo cha usalama mdogo mnamo eneo nyingi za hapa mjini Bukavu. Hawa wamepewa hukumu ya maisha jela na vile vile watalipa fidia ya dola 500 pesa za Kimarekani. Yote hayo ni katika hukumu iliyotolewa hapa mjini Bukavu hii tariki Agosti 28 mwaka tulimo, kunako uwanja wa Edape ESP Bukavu. Naye liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini akiwa mwanasheria Claude Nyamugabo Bazibue, ambaye alisema yote hayo yanakuwa matunda ya operation ya Tujikinge iliyotolewa mnamo siku zilizopita. Naye mwanasheria liwali ama gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini hakuishi hapo, alipongeza wale wote walioungana naye bega kwa bega hadi kufanikisha kushikwa kwa bandia hao. Na vile vile ukizingatia hata upande wa wakaaji wa Chai walisema kushukuru sana kwa hatua hiyo na kuomba wakuu viongozi waweze kuendelea hivyo na iweze kuwa mfano kwa wale wote wanaokuwa na tabia za kusumbua watu, kulilisha milio za misasi hapa na pale. Na walimuomba liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini mwanasheria Claude Nyamugabo aendelee kuheshimu hukumu anazopana, maana kisha hukumu haitopendeza bandia hao tena kuonekana wakitembea barabarani. Habari zingine ni kwamba muungano wa Uamsho mnamo tarafa la Kabare wanalahumu hali ya unyanyasaji wa haki za binadamu inayoendelea kuripotiwa eneo za tarafa la Kabare mnamo miezi kadhaa iliyopita. Upande wake Gilbert Malibuduge ambaye anahusika na mawasiliano kunako chumba hicho cha Uamsho amesema kwamba kuwepo kwingi kwa mipaka mbalimbali yaendelea kuwa chanzo cha usalama mdogo, na hata wafungwa wa jela kuu la hapa mjini Bukavu eneo za tarafa la Kabare wanaendelea kuonekana kukosa chakula, na hayo inakuwa chanzo cha usalama mdogo eneo hilo, na ukizingatia mambo mengi yanaripotiwa mnamo tarafa la Kabare. Na kualika kumfata mwenzetu Eric Chokola kwa ripoti kamili.
Muungano wa Msho ya Kabare mnamo kibarua chao wamejulisha kuwa kwa sasa ripoti nyingi za unyanyashaji wa haki za binadamu ziripotiwa mnamo eneo hilo la tarafani Kabare, pamoja na kuwepo kwa wingi kwa mipaka ya vijana hao wa eneo hilo hutumia pombe kali za kulevya ambazo zaonekana pia chanjo cha usalama mdogo. Bwana Gilbert Bwalibiduge ambaye ni musika na masiliano wa muungano wa Msho ya Kabare.
Ilikuwa kwa kuongea juu ya insécurité na maendeleo katika mtaa wa Kabare, na kwa hiyo tuliita wapasha habari ili ile maneno isikilike fasi yote. Ni kusema kwani insécurité na développement mu territoire ya Kabare ni problème parce que tunalamuka kila mara na kucompter maiti fasi zote. Tunaangalia zile mapombe za kulewesha vijana kwani hawana makazi. Tunaangalia mabarrières ziziko érigées par-ci par-là, ile vyote ni problème kwa mtaa wa Kabare, na hii njo ilitusukuma kusema tujulishe watu wote kama ni cri d'alarme njo tunalancer ku viongozi ili waangalie kisi wanajihusisha na mtaa wa Kabare.
Gilbert Bwalibiduge anaalika wakuu viongozi waweze kuendelesha kikao cha maongezi ya kutafuta suluhisho nao wakaaji wa Kabare ili waweze kutafuta suluhisho, pia viongozi waweze kusikiliza maoni ya wakaaji wa Kabare. Tujulishe kuwa inakuwa sasa miezi kadhaa tangu ripoti za usalama mdogo zianze kuripotiwa pa Kabare. Ripoti hizo zimetolewa na shirika la raia la tarafani Kabare.
Tukibaki tu mnamo harakati za kutafuta suluhisho mbadala kwa shida fulani, tujielekeze mnamo mtaa wa Ibanda ambamo shirika la rahia tawi ndogo la Ibanda linalosimamiwa naye David Chikuru yaendelea kulaumu hali ya uchafu inayoendelea kuonekana hapa mjini Bukavu mnamo kona zimoja inayoonwa na watu wote pamoja na macho ya viongozi wanaohusika na kusafisha mazingira. Upande wake David Chikuru ambaye anakuwa presidenti wa shirika hilo aliyajulisha ya Agosti 28 mwaka tulimo mnamo mwongezi nao wanaripota wa Ngoma ya Kivu, kaongeza kusema kwamba nafasi inayoonekana uchafu nyingi ni nafasi nyuma ya soko ya Nyawera kwa sasa inaonesha kiwango kikubwa cha kujaa uchafu wa digari ukosa njia ambalo barabara hiyo inatumiwa na watu wengi, na uchafu huo unaonekana kwa upande mmoja ama mwingine kuwa inaweza kuhatarisha maisha ya wakahaji kwa kusababisha magonjwa, ukizingatia pia ni nafasi ambayo wachuzi hutumia vyakula kwa ajili ya kuuzisha. Bwana David Chikuru anatueleza yafuatayo.
Shida yenye iko ni madépotoirs zenye ziko mu ville ya Bukavu, ngambo ya soko ya Nyawera huko nyuma, balabala ya kwenda Mukukwe, watu hawapite tena sababu uchafu yote ya ile dépotoir inakuwa mubalabala, ninafunga mfereji na déjà balabala inakuwa na yala maji kuanzia pale kusoko ya Nyawera mpaka kule chini Mukukwe. Wanafunzi wanataka kufungua masomo, inakuwa shida, watu kupita inakuwa shida, mainzi zinala pale kwa marestaurant, maisha ya watu inakuwa ndani ya hatari. Ndio kwa maana tunaomba ile comité syndical na Gruni wenyewe waliweza kusigner contrat waweze kuangalia namna gani wataweza tosha ile uchafu kabla wanafunzi hawajafungua masomo na kuepukana na maaksida ambazo zitaweza kutokea.
Upande wake presidenti wa shirika la rahia David Chikuru eneo za mtaa wa Ibanda anaongelea kusema kwamba anahitaji shirika Gruni pamoja na ofisi ya meya wa jiji la Bukavu waweze kujihusisha ili kwamba suluhisho mbadala ziweze kuonekana eneo hilo. David Chikuru, presidenti wa shirika la rahia mtaa wa Ibanda, amesema kuwa jalala hilo inaonekana mnamo njia ndogo inayoelekea mnamo uwanja wa Mukukwe hairuhusu tena hata gari kupita ipaswavyo na kusababisha foreni eneo hizo ama embouteillage kwa lugha la Kimombo. Utajua kwamba inakuwa hata kwazo kwa wakahaji wa eneo hilo. Habari zingine ni kwamba mtazamaji wangu, kipindi cha mvua kinaanza hapa karibuni hapa mjini Bukavu. Inaonekana kwamba itakuwa hatari mnamo siku zijazo, ukizingatia hapa mjini Bukavu wanaojenga vibaya mnamo eneo zimoja za mji wa Bukavu, na hata kwa wale wa Avenue Irambo, utajua kwamba chumba cha utungo wa radio television Ngoma ya Kivu ilifanya utafiti kuhusu swala hilo, maji kukosa njia ya kupita hapa mjini Bukavu, ujenzi kunako nafasi za uterezi, kukata miti kiolela yaonekana kuwa chanzo cha ajali za mvua kupelekea uharibifu wa vitu hata mazingira pamoja na kufariki hata kwa watu. Ukizingatia inakuwa ni siku chache tu ndizo zinabaki kisha mvua zianze kunyesha na kurusha vumbi mnamo mwezi Septemba ijayo, ambayo tayari yaonekana inaonesha milango yake kuwa itakuwa mbaya. Kwa kipindi cha mvua kinachoanza kungojewa na kugonga mlango, inasemekana kwamba wadadisi wa mambo sema kwamba yafaa watu waweze kujenga vizuri kwa ajili ya kuepukana na mnyonyomoko wa maji wa udongo pamoja na mengineyo ambayo yanaweza kuwa hatari, hasa zaidi ukizingatia wale waliojenga mnamo eneo zimoja zimoja mbaya za hapa mjini Bukavu, ikiwa Za Kwate Kasie, eneo za Kasie pamoja na Elakate na hata sehemu zingine za Luziba, na tusiseme hasa zaidi eneo ambazo maji hayapati hata njia ya kupita, inaonekana kuwa hatari mnamo siku zijazo, na ni swali ambalo hata leo alijapata jibu. Je, mvua kali zikianza mambo yatakuwaje? Habari zingine ni kwamba karibuni hapa wakahaji wa bonde la Ruzizi watafaidi na maji safi na itapelekea hata shamba zao kufaidi na mengine. Yote hayo yatakuwa yakitokana na msaada wa mradi maji ya amani itakayoendelea na inaonekana kwamba tayari imeanza harakati za ujenzi. Ni miungano Search for Common Ground pamoja na ZOA ndiyo zinasapoti mradi huo kwa shamba zitakazopata maji kutajulika, tayari zimejulikana, kazi zimekwisha kuanza, na utajua kwamba kuchimba mifereji zinaendelea na nafasi ambapo maji yatatokea kumekwisha kujulikana pia. Maji hayo yatatokea eneo za Rubaba, vile vile eneo za Rugunji na hata Kiguru. Upande wake Ali Mwakanira anajulisha kuwa mradi huo utasaidia kwa mimea kuota vizuri, anajieleza.
Cartographie ilifanyika juu mkifaransa walikuwa wanasema cartographie ni vile prelevement de l'existant. Maanake kwa kusema hii maji ishuke, ifo kwanza bajue nani mwenye na shamba hii périmètre. Bajue hii cartographie itatusaidia kwanza kila mtu kujua kwenye shamba yake iko na kila mtu kujua mwenye alivamia juu kuna kutana swat mo nani ya hii cartographie kwa historique ya légende ya route nationale rivière, maana biko na prélever njia zilikuwaga shamba zenye ziko fasi kwenye maji ilikuwa inapita na kuyua shamba ni ya nani. Juu kuna kutana shamba moja ziko na watu mbili, tujue shamba yenye iko na mzozo au ni shamba ya mtu mwenyewe.
Habari hizo za furaha zikuishia hapo, mtazamaji wangu. Waliofaidi na mradi huo wa ama maji ya amani wameonyesha furaha yao na kusema kwamba yafaa waendelee hivyo mnamo sehemu zingine. Utajua kwamba mradi huo maji ya amani upo eneo za Sange pamoja na Luberizi, wafaidi wanajieleza pia.
Niliona saa muradi ilikuya kutupatanisha kwanza, kwa sababu tulikuwa séparés, Mfulero na Murundi habakukuwa wanapatana. Kisha muradi kuya, ile muradi vraiment niliona kama ilituunganisha. Muradi maji ya amani kuko cartographie kwanza njo mi najua nilitumika ndani. Mama wa Kirundi sawa kwa leo bako bana curage ya nani ya mfereji ya maji juu ya maji ya kilimo.
Na tukijielekeza mnamo harakati za uchaguzi zinazoendelea kurusha vumbi hapa nchini DRC, mnamo uchaguzi unaosubiriwa Disemba ijayo mnamo kona zote, ikiwa ni ngazi ya ubunge pamoja na ile ya juu ya urais, ni kwamba mgombeaji kunako ngazi ya ubunge Didier Okito Lutundula amesema kutofurahishwa na hali iliyomtokea tangu jana majira za jioni, endapo alipokea simu ya watu wasiojulikana na kumweleza kwamba wana uwezo wa kumuweka kunako orodha ya wagombea 5 wanaohitajika hata kama hesabu bado pamoja na uchaguzi hazijaendeshwa. Aliyasema mnamo maongezi na wapasha habari hapa mjini Bukavu, ikiwa nyumbani kwake eneo za Avenue Sinelakia mnamo mtaa wa Ibanda. Didier Okito Lutundula anajieleza.
Kwangu na foto ya kwangu ianze kuwa paramétrée ndani ya mashine juu ya kunisaidia kuweza kupita na mie mwa ile majina ya watu tano watapita mprovince ya Sud Kivu. Mimi sikukubali ile maneno. Sa ule kijana alikuya kunielezea hiyo maneno, sikukubali na nilisikia roho inachochomea, roho inaniluma kuona kama kuko wakongomani mingi walipoteza maisha mingi, walipata sacrifice za mingi, ikuwe ku opposition ikuwe ku majorité, juu bapoliticiens baikale fasi moja baweze kuitika uchaguzi ipitikane. Mimi en tant que patriote nationaliste, haiwezi kuwa kwangu njo mambo ya kusema nipite par fraude inaweza kukua. Ninikatale ile mambo na niniita bakubwa ya CENI, bali mkamata huyo bwana Mwenye walituma kwangu, tulienda ona hata liwali. Liwali akasema banapasha kufuatilia ile maneno vizuri vizuri, na ule mtu anapasha kuadhibiwa na kuangalia wanani biko nyuma yake. Nilimwambia liwali kama hiyo information mimi napana haiko information ya kidogo.
Tulipojiana naye katibu jimboni husika na mambo ya uchaguzi Bwana Goden Semaishi alisema kwamba yafaa wagombea wote nchini Kongo ya Kidemokrasia wawe makini, maana mnamo harakati za uchaguzi matapeli watakuwa wengi. Yafaa wawe makini, maana hakunaga yeyote anayekuwa na uwezo wa kuongeza mtu kunako idadi ya wagombea kabla ya ugombeaji, anajieleza pia.
Iko mfanyakazi kunako CENI kwa juu alijijulisha kwa candidate kama yeye iko mwanamemba wa bureau kabambi ya Kinshasa na kama iko chargé wa contentieux. Kule Kinshasa hakuna bureau iko chargé na contentieux, kuko cellule na direction juridique. Na mwingine mwenye alituma hapa Bukavu, mwenye alisema kama iko chargé ya supervision hapa mu bureau ya secrétariat exécutif, na vile vile sisi hatumjui, hatuyamuona kata, lakini mwenye alimuinterroger jana, mwenye kutumika ndani ya bureau alimwambia aseme voilà, mimi natokea Goma, niko mutation, inakuwa miezi 2 niko hapa. Miezi 2 sasa unatumikia bureau gani? Unatumika na nani? Haiko wa mwai bureau vile vile, iko kumikono ya service de sécurité, wamuulize mzuri ile manyanga anaitosha wapi. Asante.
Zingine mnamo taarifa hizi ni kwamba shirika Rubuye ambalo linakuwa mojawapo ya shirika zinazohusika na ujenzi wa barabara kadhaa hapa mjini Bukavu wamesema kwamba shirika hilo limesema chanzo cha kusimamishwa kwa kazi ni ukosefu wa pesa za udhamini kwa ajili ya kujenga, ndiyo sababu ya kazi kusimamishwa. Upande wake Ale Rubuye mnamo mjadala na wapasha habari jimboni hapa mjini Bukavu ya Agosti 28 mwaka tulimo, ameeleza kuwa tayari amepana kibarua kunako serikali jimboni na ambapo wanasubiria majibu. Endapo yatakuwa vizuri basi kazi zitaendelea kama ipaswavyo, anajieleza pia.
Jana watoto waliona gisi taux de change ilichezaka, tukaenda Kinshasa kucontacter ba autorité nationale, ba autorité bakakubali kuya en aide na apport ya financement pour que ile tusiaugmente bei ya carburant à la pompe. Tukasigner contrat na Foner, Foner tukasigner contrat na Office de route juu tuaccéder ku compte ya franga ya Foner, tukaipata. Cadeco Uvira haina pesa, haina liquidité. Tuko na problème ingine kama groupe Rubuye, sisi hatu intervenir muku percevoir franga. Perception ya franga na recouvrement ya franga inatokana na bapétrolier na DPMR. Groupe Rubuye kazi yake ni nini? Banawekaka franga mu compte yake juu imusaidie kuexécuter matravaux, na tulijikuta mu compte yetu hamuna franga juu tuendelee kutumika. Tukaandikia bakubwa na bapartenaire wetu bote benye tunatumika nabo, Foner, Office de route, maître d'œuvre na bapétrolier, kubaambia hatuna franga, tutashindwa kuendelesha kazi mpaka tupate franga. Na ndio kiini tulisimamisha kazi, tuko tunangoya tupate franga ili tupate kuendelesha kazi.
Mpendelevu mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, na ni hapa ndipo tunahitimisha habari hizi Swahili. Tunatoa shukrani kabisa kwa chumba lote la utungo pamoja na lile la ufundi lililotusaidia kusudi habari zikufikie salama salamini pale ulipo. Endelea kuburudika na programu zingine toka Ngoma ya Kivu. Baraka Mola kusindikize. Halamsiki.